Ukiziona ishara hizi, tambua ya kuwa Mungu anakupigania. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia ishara ambazo ukiziona kwenye maisha yako, tambua ya kuwa Mungu anakupigania. Asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakidhani ya kuwa wako kwenye vita peke yao, na wamekuwa wakidhani ya kuwa Mungu amewacha. Jambo hili si kweli. Leo nitakwenda kuambia ishara ambazo ukiziona kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa Mungu anakupigania na hajakuacha kabisa. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Twende moja kwa moja tukaangalie ishara ambazo ukiziona kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa Mungu anakupigania. Ukisoma kitabu cha Kutoka 15 na mstari wa 3, kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 3, nukuu, imeandikwa, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Andiko hili linatuonyesha kuwa Mungu wetu ni Mungu wa vita. Ndio maana la Mungu lasema kwenye kitabu cha Kutoka 15 na mstari wa 3, Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Andiko hili linatuonyesha kuwa Mungu huwa anatupigania. Inatuonyesha kuwa Mungu ni Mungu wa vita. Maana yake Mungu anatupigania, anatulinda, anapigana dhidi ya adui zetu. Mungu anapigana kwa ajili yako siku zote na hajawahi kukuacha. Siku zote unatakiwa utambue kuwa Mungu huwa anakupigania na hajawahi kukuacha kabisa. Yamkini unapita kwenye nyakati ngumu ambazo unaziona ni ngumu sana kwako, unaona kuna njia, lakini nataka nikwambie upo hai, Mungu anakupigania, hajawahi kukuacha kabisa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 na mstari wa 14, neno la Mungu lasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Neno la Mungu latuambia Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Nataka nikwambie tunaishi kwenye ulimwengu ambao umejaa vita. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao tumezungukwa na maadui wengi. Lakini maadui hao wote Mungu hawafanikiwi, hawapati nafasi ya kutuangusha kwa sababu Mungu anatupigania. Yamkini light ngo unaonyeshwa jinsi vita inayofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini Mungu anakuepusha na vitu vikubwa sana. Unatakiwa kumshukuru kabisa. Ndio maana la Mungu lasema kwenye kitabu cha Kutoka 14 na mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Wazaliwa wa kwanza wa Misri walikufa. Ukisoma Biblia utaona wazaliwa wa kwanza wa Misri walikufa kwa sababu Mungu alikuwa anawapigania taifa la Israeli. Lakini pia Mungu alitawanya bahari ya Shamu, aligawanya bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita katikati ya bahari. Hii inatuonyesha kuwa Mungu alikuwa anawapigania wana wa Israeli. Unaona Mungu aliwahi kuigawanya bahari ya Shamu, akafanya njia pasipokuwa na njia, katikati ya bahari ya Shamu njia ikapatikana. Mungu akawapigania wana wa Israeli. Lakini Farao pamoja na jeshi lake walipojaribu kupita kwenye yale maji, yale maji yaliwaangamiza wote, hakuna alobakia. Jambo hili linatuonyesha kuwa Mungu huwa anawapigania watu wake. Hata wewe Mungu anakupigania kwenye maisha yako. Yamkini unapita kwenye wakati mgumu, Mungu hajakuacha na anaendelea kukupigania. Kwa hiyo Mungu aliwaambia wana wa Israeli wauzunguke. Kusoma pia kwenye Biblia utaona Mungu aliwaambia wana wa Israeli waizunguke ukuta wa Yeriko kwa siku 7, na baada ya kuzunguka ule ukuta, ule ukuta ulianguka. Jambo hili linatuonyesha kuwa Mungu huwa anawapigania watu wake. Hii inatuonyesha kuwa Mungu anawapigania watu wake. Kuna sababu nyingi Ambazo zinamfanya Mungu apigane kwa ajili yako. Zipo sababu nyingi ambazo zinamfanya Mungu apigane kwa ajili yako. Sababu ya kwanza leo tutakwenda kuonyesha pia sababu nyingi ambazo zinamfanya Mungu aweze kupigana kwa ajili yako. Yamkini wewe unajiuliza kwa nini Mungu apigane kwa ajili yangu? Zipo sababu nyingi ambazo zinamfanya Mungu apigane kwa ajili yako. Sababu ya kwanza, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Hii ni sababu mojawapo yenye nguvu sana na ambayo inamfanya Mungu akupiganie. Sababu hii ni kwa sababu wewe ni mtoto wake. Mungu anakupigania wewe kwa sababu wewe ni mtoto wake. Tunajua kikawaida kama mzazi anapomwona mtoto wake akiwepo kwenye wakati mgumu, akiwepo kwenye hali ngumu, yule mzazi huwa anakimbia kwenda kumsaidia mtoto wake, huwa hawezi kumwacha mtoto wake akaangamia. Kwa hiyo sababu hii hii ndio sababu mojawapo pia ambayo inamfanya Mungu apigane kwa ajili yako. Sababu hii ni kwa sababu wewe ni mtoto wake. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana Mungu anapigana kwa ajili yako, hawezi akakuacha ukaangamia kwa sababu anajua wewe ni mtoto wake. Kama mzazi anavyoweza kupigana kwa ajili ya mtoto wake anapokuwa yupo kwenye wakati mgumu anakwenda kumwokoa, hata Mungu anapigana kwa ajili yako kwa sababu wewe ni mtoto wake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 41 na mstari wa 10 imeandikwa, usiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Umeona neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya 41 na mstari wa 10, usiogope. Mungu anasema usiogope kwa maana mimi nipo pamoja na wewe. Andiko hili latuonyesha ya kuwa Mungu yuko pamoja na wewe hata kama upo kwenye wakati mgumu, Mungu yupo pamoja na wewe. Ndio maana Mungu anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza ambayo inaonyesha kuwa kwa nini Mungu anapigana kwa ajili yako. Sababu hii inaonyesha Mungu anapigana kwa ajili yako kwa sababu wewe ni mtoto wake. Lakini sababu ya pili kwa nini Mungu anapigana kwa ajili yako, ukisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo inakuonyesha jinsi Mungu alivyokuwa anawapigania watu mbalimbali. Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo inakuonyesha jinsi Mungu alivyokuwa anawapigania watu wake. Mungu aliwahi kumwokoa Danieli kutoka kwenye tundu la simba. Jambo hili latuonyesha kuwa Mungu anapigana na watu, anawapigania watu wake. Ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo utaona Mungu alikuwa anawapigania watu wake. Aliwahi kumpigania Danieli akamwokoa kutoka kwenye tundu la simba. Aliwahi kufunga makano ya simba na ya kuweza kumzuru kabisa Danieli. Lakini pia Mungu alimwokoa Shadrach, Meshach na Abednego kutoka kwenye tanuru la moto. Mungu aliwahi kumwokoa Shadrach, Meshach na Abednego kutokea kwenye tanuru la moto. Jambo hili pia linaonyesha kuwa Mungu anapigana kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya watu ambao wanamwamini wewe, wanamwamini yeye. Hata wewe Mungu anapigana kwa ajili yako. Ndio maana ukisoma Biblia utaona Mungu alimtuma Yesu Kristo mwanawe wa pekee ili aje kuokoa ulimwengu. Kama aliweza kufanya hivyo sasa, hata sasa anaweza. Kama aliweza kufanya hivyo kwa watumishi hawa, hata sasa Mungu anafanya. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania 13 na mstari wa 8 imeandikwa, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajawahi kubadilika kabisa. Yesu Kristo kama aliweza kufanya kwa watumishi, hata hivyo hata leo anafanya. Kama aliweza kumwokoa Shadrach, Meshach na Abednego, hajawahi kubadilika. Mungu yule aliyegawanya bahari ya Shamu hajawahi kubadilika, hata sasa anaweza kukuokoa, anaweza kukupigania. Na jambo lingine la tatu ambalo lamfanya Mungu apigane kwa ajili yako, ahadi zake ni kwa ajili yako, ahadi zake ni kwa ajili yako. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14 na mstari wa 14 imeandikwa, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Neno la Mungu lasema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo Mungu anapigana kwa sababu tayari alishaweka ahadi, alishakuahidi kabisa. Mungu anasema Bwana atapigana nanyi. Mungu atakupigania wewe, lakini na wewe utakaa kimya. Mungu atakupigania nawe utakaa kimya. Kwa hiyo Mungu anapigana kwa ajili yetu kwa sababu pia ya ahadi zake. Ndio maana ahadi za Mungu anasema Mungu mwenyewe ameahidi atakupigania nawe utanyamaza kimya. Lakini pia ukisoma kitabu cha Isaya 54 na mstari wa 14 imeandikwa, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana Karibia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Umeona, Mungu maana yake anakupigania, anakuambia hata watu wakikusanyana wataanguka kwa sababu Mungu yuko upande wako. Kwa hiyo usiogope kwa nyakati ambazo unapitia. Lakini pia kwa nini Mungu anapigana kwa ajili yako? Mungu amewekeza kwako. Mungu hajakuumba kwa bahati mbaya. Kuna vitu ambavyo ameviwekeza kwako. Ndio maana Mungu anakupigania kwa sababu kuna vitu ambavyo ameviwekeza kwako na hatataka vikapotea vitu hivyo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Warumi 8 na mstari wa 31 imeandikwa, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Umeona? Lakini pia tukaangalia jinsi Mungu anavyoweza kukupigania. Jinsi gani Mungu anaweza kukupigania? Au ukiona ishara gani unajua Mungu anakupigania, jinsi gani Mungu anaweza kukupigania? Mungu, jambo la kwanza, Mungu anatupigania kupitia neno lake. Neno la Mungu lina nguvu ya kukupigania. Yesu alimshinda shetani kwa kutumia neno. Umeona? Neno la Mungu lina nguvu ya kukupigania. Kwa hiyo Mungu anatupigania kupitia neno lake. Mungu anatupigania kupitia neno lake. Ndio maana ukisoma Biblia utaona Yesu Kristo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza kuendelea, utamwona Yesu Kristo alimshinda shetani kwa kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anatupigania kupitia neno lake. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17 utaona neno la Mungu lasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Umeona? Kwa hiyo silaha yote itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kwa hiyo neno la Mungu lina nguvu sana. Kwa hiyo Mungu anatupigania kupitia neno lake. Ndio maana neno la Mungu labidi likae kwa wingi ndani mwako ili Mungu aweze kupigania vizuri. Yeye unapokuwa kwenye wakati mgumu unakuwa unakiri maneno ya ushindi, unakiri maneno ya vita, unakiri ushindi na Mungu anakupigania. Lakini pia jambo la pili, Mungu anatupigania kwa njia ya maombi. Mungu anatupigania kwa njia ya maombi. Danieli alipokuwa anaomba maombi yake yalizuiliwa na mkuu wa anga wa Wajemi, lakini Mungu aliamuru malaika wake wa vita wakashindana na mkuu wa anga la Wajemi, ndipo maombi ya Danieli yakaachiliwa. Kwa hiyo Mungu wetu anatupigania kwa njia ya kufanya maombi, kwa njia ya kufanya maombi. Unapokuwa mtu wa kufanya maombi, Mungu anakupigania kabisa. Lakini pia jambo lingine la tatu, Mungu anakupigania kupitia amani yake, kupitia amani yake. Mungu anakupigania kupitia amani ambayo anakuwa anaiachilia ndani yako. Unajisikia amani. Kuna muda unakuwa unajisikia unaona ishara ya amani, japo kupo kwenye wakati mgumu, lakini ndani yako unasikia amani. Ndani yako unaona kuna amani ya kutosha, ndani yako unaona kuna furaha ya kutosha. Unaona wakati upo kwenye wakati mgumu, yaani kuna kitu labda unakihitaji na hujakipata, lakini ndani yako Mungu anaachilia amani. Ile amani Mungu anakupigania kupitia njia hiyo. Kwa hiyo ukiona amani ndani yako, hata kama hujapata kile kitu ambacho unakihitaji, lakini ndani yako unasikia amani, amani ya kumshukuru Mungu, hii ni ishara mojawapo ya kuwa Mungu anakupigania. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 7 imeandikwa, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo jambo hili utakuwa unajiona, unajikuta una amani hata kama upo kwenye majaribu, lakini ndani yako unaona kuna amani ya kutosha. Lakini pia Mungu anapigana kwa muda sahihi na wakati sahihi. Jambo lingine ambalo unatakiwa kulitambua ya kuwa Mungu anapigana kwa muda sahihi na wakati sahihi. Usije ukaona Mungu amechelewa, hapana. Mungu siku zote huwa anapigana kwa muda sahihi na kwa wakati sahihi. Mungu anakupigania kwa muda na kwa wakati sahihi. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri 3 na mstari wa 11 imeandikwa, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ili kwa jinsi ya mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Naona Mungu anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Siku zote Mungu huwa anapigana kwa wakati sahihi. Mungu hajawahi kuchelewa. Hata kama unapitia kwenye wakati mgumu, Mungu hajachelewa. Mungu huwa anapigana kwa wakati sahihi. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza. Lakini pia kama bado huja subscribe, unaweza ukasubscribe ili kuendelea kupata mafundisho mbalimbali tunayotuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa